Mmiliki wa kampuni ya Twitter duniani husi mwingine ni Elon Musk bana, aliushawahi kusema kwamba atakuja kuziondosha zile alama za utambulisho wa tiki, yani blue tick, kwenye baadhi ya akaunti za watu, kutokana na alichokidai kwamba watu waliweza kupokea uthibitisho huo bila kuwa halali, kwamba ni uthibitisho haramu, yani wengine walikuwa wakitoa rushwa, kwamba ataziondosha tiki hizo au verification hizo, kwamba mpaka watu watimize vigezo na aweze kupata vigezo, aweze kupata alama hizo kwa mara nyingine. Na hii alisema ni kwamba, na waliweza kusema kwa wale ambao wako na hizo blue tick watatakiwa kuwa wanazilipia ili kuweza kufidia kwenye mtandao au kwenye kampuni hiyo ya Twitter au kwenye huu mtandao wa Twitter. Na mnamo 2023 alisikika akisema kwamba alitamani sana blue tick hizo ziweze kuondoshwa Aprili mosi, yani siku ya wajinga, lakini baadaye akasema itakuja Aprili 11 na baadaye akaja akaiahirisha. Sasa rasmi leo Aprili 20, zoezi hilo tayari limeanza kufanyiwa kazi, ambapo moja ya mtandao maarufu kutoka kule nchini Marekani umeweza kuondoshwa alama hiyo ya blue tick. Huu ni mtandao unaitwa New York Times, umeweza kuondoshwa blue tick hiyo. Sasa tayari ni kwamba zoezi limeanza. Ikumbukwe Elon Musk aliweza kununua mtandao huu kama moja ya mtu aliyeutamani kweli kweli, aliweza kupigia promo kwamba anauhitaji, aliweza kuweka kiwango kikubwa cha fedha kuhakikisha anapata mtandao huu. Na tukumbuke aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump aliweza kufungiwa akaunti yake kipindi hicho akiwa rais, na hapo baadaye baada ya Elon Musk kununua mtandao huu alisema atamrejeshea uthibitisho wake wa kutumia Twitter. Sasa rasmi leo bana ni kwamba kupitia Twitter blue tick zinaanza kuondoshwa mnamo leo 2023 tarehe 20 kama moja ya maagizo au moja ya matekelezo ambayo alishawahi kuyatoa mmiliki wa kampuni hiyo. Je, wewe unaona ni sahihi kwa anachokifanya mmiliki huyu wa kampuni ya Twitter Elon Musk kwamba mpaka uwe na blue tick ni lazima ulipie, au anachokifanya sio sahihi? Bana, dondosha komenti zako na sisi tutaweza kuziona, tuone ni nini mapendekezo yako. Imagine una akaunti yako ina blue tick lakini unakuta imeondoshwa na uliipata kwa vigezo vyote, na leo unaambiwa unatakiwa ulipie. Bana, huyo ndo mmiliki Elon Musk. Ngoja tuone au anabipu au ataendeleza. Bana, hii ni Nish TV, endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata habari hizi. Usisahau kubonyeza alama ya kengele